Katika kozi za Coram Deo tunashughulikia mada kubwa za kanisa na athari ya kanisa kwa jamii na kuishi maisha yako yote mbele ya uso wa Mungu na mtazamo wa kimungu. Kwangu mimi, moja ya mambo ninayoyapenda sana kufundisha ni kipindi hiki. Ni mradi wa kiroho kwa sababu utawainua watu. Ni kama kusema tutafanya mawazo haya makubwa yenye nguvu kuwa ya vitendo. Ninakushukuru sana kwa kuandaa mafundisho haya ambayo yanatekelezwa duniani kote. Fundisha kuhusu mbegu na miradi mbegu.
Wakati mwingine tunapofikiria kuhusu ufuasi inaonekana jambo kubwa. Nitawezaje kufika huko? Unajua, jambo kuu ni kuanza kuchukua hatua. Ninataka kuuliza swali. Katika somo hili, unawezaje kumla tembo?
Ni kwa kung'ata kipande.
Ni kwa kung'ata kipande. Unawezaje kumaliza safari ndefu? Hatua moja baada ya nyingine.
Moja baada ya nyingine.
Unawezaje kuwa mfuasi wa Yesu? Tendo moja la utii baada ya lingine. Ninadhani hilo ndilo takwa la msingi la Yesu kwetu. Na kufuata mfano wake ni kuwa mtumishi. Lakini sio kutumikia kwa msingi wa kile ambacho ni rahisi. Yesu alikuja kama katika Wafilipi sura ya 2. Mtumishi sio kama mtumishi tu, utumishi wa kujidhabihu. Kwa hiyo nadhani jinsi tunavyoweza kutekeleza mambo yote ambayo tumekuwa tukijifunza. Ni jinsi gani sisi kama watu binafsi na kama kanisa tunajitoa sadaka kwa wale wanaotuzunguka kwa kung'ata kipande baada ya kingine, hatua baada ya nyingine, kitendo kimoja cha kujitolea, kujidhabihu kwa kutumia rasilimali zetu kwa wakati.
Kanisa linapaswa kudhihirisha, linapaswa kuonesha upendo kama unavyosema Bob, na sio
Miradi iwe sehemu ya maisha yetu. Mradi,
unajua, upendo wenyewe ni agizo, sio njia ya kufikia lengo lingine, kwamba tunaagizwa upendo.
ndiyo.
Kama mbegu. Hii ni moja ya mambo ambayo nimeyafurahia kwa miaka mingi. Unawasilisha dhana hii kwetu. Na baadhi ya mbegu hizi hufanyika, inatokea, na kuna mambo yanaendelea ambayo hatuyaoni. Baadhi ya mbegu hizo huwa kama haradali, kama alivyosema mkuu.
Hakika.
Huanza kuwa kubwa sana. Lakini ni kuanza na ulicho nacho na kupanda mbegu hiyo. Kisha tazama Mungu anachofanya.
Hakika tazama kile Mungu anachofanya.
Ndiyo.
Sio kile tunachofanya.
Fanya hapana.
Ni kile anachofanya tunapokuwa watii.
Ndiyo.